Darajani.
Swaiba, ni muda wa kuyanyakua yale yote ambayo yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, na ndugu yangu wa damu kabisa Fredson Goodness Mendez niko naye hapa. Bwana,
Niambie.
mimi nikwambie nini tena?
Umeniita nakwambia niambie.
Ah, kumbe nimekuita bwana. Fredson, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Miss Pai unamuona lakini?
Ah, leo Miss Pai naliweka pembeni Ustadhat.
Ah, oh, mimi nasahau sahau bwana.
Salma Ali.
Bana, kuna habari gani kwenye mitandao huko?
Kuna habari nyingi. Kama kawaida leo Ijumaa watu wanachafua sana kurasa zao za mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwamba kila mtu ana tabia, matendo, mawazo na akili yake tofauti na mtu mwingine hapa duniani. Usimdharau mtu ukidhani ana akili kama za kwako au anafikiri kama ufikirivyo wewe, kwani kila mtu aliumbwa kivyake na Mwenyezi Mungu. Usimfanyie mtu ubaya, kwani unaweza kuhitaji msaada wake siku moja. Usimdharau mtu yeyote, kwani Mwenyezi Mungu anaweza kumuinua juu yako siku moja.
Usimfanyie mtu ubaya bwana. Usimfanyie mtu ubaya.
Alafu ile siku ambayo hujui ndio yanakusaidia.
Yanatokeaga haya.
Usitarajia.
Na yaani mtu kwa mdhani kabisa yani ndo anakuwa support kwako kwenye eneo lolote lile.
Kwamba usimfanyie mtu yeyote ubaya, kwani unaweza kuhitaji msaada wake siku moja. Wala usimdharau mtu yeyote, kwani Mwenyezi Mungu anaweza kumuinua huyo mtu juu yako siku moja.
Si ndio ile ukisikia scout on duty. Nani kakipepeta scout hapa? Nijue kabisa naongea na JKT hapa, nijue kabisa.
Hakuna hata
Unataka kusemaje?
Hata kaniseme tu ukisikia nyuma geuka kwanza anakuwa mwisho, mwisho anakuwa kwanza.
Sasa, Iliandikwa, ameliandika Faraja Asas, na kuna brother man mmoja aliwahi kushiriki shindano la Big Brother Africa na akaibuka kuwa mshindi. Lakini zile fedha hadi leo yeye mwenyewe ukimuuliza alizifanyia kazi gani hana majibu sahihi. Lakini huyo brother man ameandika kwamba ukifanya vibaya watakuponda, ukifanya vizuri watakuponda.
Shamjua.
Yaani ukifanya vibaya watakuponda, ukifanya vizuri watakutafutia cha kukuponda, ukiishi watakuponda na ukifa pia watakuponda. Sasa amua utafanya unachopenda au wanachopenda wao, maana kwa vyovyote vile watakuponda.
Kwa vyovyote vile
ukifanya vibaya watakuponda, ukifanya vizuri pia watakuponda, ukiishi watakuponda, ukifa napo pia watakuponda. Sasa unatakiwa kuamua utafanya kitu gani, ufanye unachopenda wewe ama wanachopenda wao, maana kwa namna yoyote ile watakuponda tu. Idris Sultan ameandika hivyo.
Kwa lugha nyingine, fanya kile ambacho unakiona wewe kiko sahihi kwako, si ndio?
Yani fanya ambacho unakiona kabisa hiki kipo sawa kwa upande wako.
Ukisema uishi watu, utoishi wewe.
Sasa mwigizaji Batuli yeye ameandika anasema, wengine tunapambana mpaka unahisi yale mafungu 7 ya riziki uliacha tumboni kwa mama yako siku unazaliwa. Wengine lakini wengine wanatumbua nchi, na tukiwaomba mitaji tufanye biashara unapewa namba ya room kana kwamba kwenye hiyo room ndo kuna hela zimehifadhiwa chini ya kitovu.
Nimemwelewa.
Anakwambia kwamba kuna wengine tunapambana mpaka tunahisi yale mafungu 7 ya riziki uliacha tumboni mwa mama yako siku unazaliwa. Lakini kuna wengine wanatumbua nchi na tukiomba mitaji tufanye biashara unapewa namba ya room, yani chumba, kana kwamba hela zimehifadhiwa chini ya kitovu.
Mimi na wewe tunabaki kutafakari tu afu tunaangaliana humu. Tutafakari afu tunaangaliana.
Lakini tuendelee kupambana.
Darajani.